Hujambo ewe bingwa wa nchi, hujambo ewe shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu bora na mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila shaka unaendelea kufurahia wakati huu bora wa kipekee kwa kuzichagua rangi nyeupe na nyekundu kuwa rangi pendwa unazozishabikia. Karibu sana katika Simba TV, TV ya kibingwa.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, bado ina madeni mawili mkononi kabla ya kukamilisha msimu huu wa mashindano. Madeni hayo ni ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na ubingwa wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Bila shaka Jumapili hii Agosti 2, deni la kwanza linakwenda kutimia mkoani Rukwa kwenye fainali ya kibabe dhidi ya Namungo FC uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Hii ni mara ya pili mfalme wa mwituni na wanyamapori wote kucheza fainali ya michuano hii, mara ya kwanza wakiibuka mabingwa na kuiwakilisha nchi kimataifa. Safari hii wanataka kuendeleza rekodi ya kushinda mataji yote ya ndani.
Simba is to die for.
Hakika kikosi kimekuwa na wasaa mzuri wa kambi ya maandalizi jijini Mbeya. Oh yes, ingawaje ni kambi ya siku chache, lakini imekuwa ni kambi muhimu sana kwao.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama na hapa tulipo tunafanya mazoezi yetu ya mwisho katika jiji la Mbeya, kwa maana ya kwamba baada ya mazoezi tutaelekea katika mji wa Sumbawanga kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya Namungo. Itakuwa ni mechi ya FA, mechi ya fainali ambayo kwa njia moja au nyingine tunataka kujidhihirishia zile dhamira yetu tuliojiwekea kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa makombe yote mawili na ngao ya hisani katika msimu huu wa 2019 2020.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Mfalme wa mwituni popote atakapoingia, basi kila mtu ataacha shughuli yake na kutii uwepo wa mabingwa wa nchi. Ukisikia kukusanya kijiji, basi ndio huku. Simba Sports Club iliingia kwa kishindo mjini Rukwa.
Siku tatu za maandalizi zimetosha kukamilika mpango wa awali wa benchi la ufundi katika kuyaendea mafanikio haya ya kila anaitakia mema timu hii.
Welcome in beautiful Sumbawanga. If I can only talk strict about the tomorrow's game, then you reduce all my power to talk about preparation and all other stuff. So, no, it's easy. Circumstances are there for both teams. Not the best. Not to train, to prepare, not to play tomorrow. But we have to deal with it in a good way. So we just came here for two reasons. One, because TFF obliged us to come here, and secondly, to win the game and the final.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa kuweza kuwasili Sumbawanga tukiwepo salama wenye afya nzuri. Pili ni washukuru mashabiki wetu wa Simba waliokuwepo Sumbawanga pamoja na wanamichezo wote wa Sumbawanga kwa mapokezi waliotupa, yalikuwa mapokezi mazuri, tunawashukuru sana. Pili, kuelekea katika mchezo wa kesho, tunaamini tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye anayetujua sisi na sisi tunajua wao. Maandalizi kiujumla yako vizuri kupitia walimu wetu, mpaka leo tumeweza kufanya mazoezi ya kuweza kujiandaa kuhusu hii fainali. Tuko kwenye morali nzuri, tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaenda kupambana na tutaweza kuwa mabingwa wa FA.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Simba Sports Club pamoja na wachezaji wake inaendelea kuthamini na kutambua mchango wa watoto katika kukuza majina ya wachezaji wake. Hivi karibuni kumekuwa na mwamko wa vijana wengi kudhihirisha mapenzi yao kwa wachezaji wa Simba wanaowashabikia, wakiamini siku moja na wao watafikia mafanikio hayo. Erasto Edward Nyoni, beki bora wa Simba msimu 2018-19, anaacha rekodi ya kipekee mjini Sumbawanga kwa kukutana uso kwa uso na mtoto Jumanne Ulimwengu ambaye hivi karibuni alionekana kuvaa t-shirt iliyoandikwa kwa jina la Nyoni. Kwanza Nyoni akaamua kuitimiza ndoto ya kumpa uzi original, yani uzi halisi wa mnyama wenye jina lake na nambari yake mgongoni. Haitoshi, ameahidi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto ya mtoto huyo kwenye elimu yake.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kuja huku, nimeweza kukutana na mshabiki wangu ambaye Ameonyesha nia yake kama ananipenda kwa dhati. Kwa sababu mara ya kwanza naona picha ilikuwa nimetumiwa na mwanahabari mmoja wa Azam. Nikamuuliza huyu dogo yuko wapi? Akaniambia yuko Rukwa. Nikamwambia du, yuko Rukwa eh. Nikamwambia sasa mimi nitampataje huyo dogo? Akaniambia tuombe Mungu kwamba tukiingia finali basi naweza nikambebea zawadi na nakwenda kumuona. Na kweli tunashukuru Mungu tukaweza kupambana kweli tukafika finali. Basi tulipofika finali wazo likaja kwamba nikakumbuka kwamba kuna dogo alionyesha nia nzuri ya kunipenda mimi, kupenda kazi yangu. Kwa hiyo nikasema ngoja nimbebee zawadi ambayo naweza nikaanza kumpatia dogo, na mimi nikaridhika na yeye akaridhika, kwa sababu ajue kwamba hisia zake alizozipeleka kwa mtu ambaye naye ameweza kuzipokea vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru nimeweza kumpa hii zawadi na nimekutana naye leo hapa, nimefurahi sana. Lakini kingine namuhusia kwamba aendelee kusoma. Kikubwa ni hicho, ila nafurahi sana, nafurahi sana.
Najisikia vizuri kwa kumuona mchezaji na nimependa mkono kamwandika kwenye shati langu. Nampenda na nataka niwe kama yeye. Nikiwepo mkubwa, Mungu atanijalia. Namwambia aendelee vipi kucheza vizuri.
Sasa mdogo wangu.
Kweli mimi nimefurahi kumuona mtoto wangu anamwandika mchezaji kama huyo Erasto Nyoni na kuonana naye, mchezaji mtoto mdogo yuko Ziwa Tanganyika kilomita 170, yani mbali, hadi anamfahamu kwa sababu ya Azam TV inarusha matangazo, watoto wanawafahamu wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu Erasto Nyoni amwangalie huyu mtoto kwa viwango ambavyo alivyovionyesha kwa kupitia hili. Ni kweli mimi mwenyewe napenda mtoto wangu asome na awe katika grupu ya michezo, kwamba awe na michezo kama Nyoni, na ndio maana yeye kamwandika Nyoni. Mimi ninapokuwa naangalia TV, mtoto wangu anipage fursa, anamwangalia Nyoni yuko wapi? Yuko wapi Nyoni? Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa kupitia hili.
Simba is to die for.
Pasina shaka unamkumbuka Rakim Shango maarufu kama Rakim Kagere. Nikuhakikishie mtu huyu ni miongoni mwa watoto wenye raha kwa sasa, hasa baada ya kuchagua kuwa shabiki wa timu bora, timu ya mabingwa Simba Sports Club. Amekuwa akipata kipaumbele cha kutembelewa au kumtembelea nyota wake Meddie Kagere mara kwa mara, na wiki hii kwenye Simba TV wanapiga naye stori mbili tatu hivi.
Wamecheza kama timu za nchi ya nje. Yaani nimependa sana walivyocheza na naamini inshallah watacheza hivi hivi kama walivyocheza msimu huu. Mechi niliyoipenda zaidi msimu huu Simba ilivyofanya vizuri ni Yanga na Simba. Tulivyopiga 4G na tukaja kuipiga timu nyingine Hamsa. Yaani niliipenda sana hiyo michezo. Yaani ilinifurahisha kupita maelezo, yani ilinifurahisha sana sana sana. Kitu kingine kilicho nifurahisha ni wamecheza vizuri na wamejiamini na pia wapo vizuri sana. Iko kitu ndio kinachonifurahisha. Nampenda Meddie Kagere kwa sababu ni role model wangu. Sio kama siwapendi wachezaji wengine, napenda wote, lakini Kagere ni role model wangu. Kwa sababu Kagere anajiamini, yani anaswali na pia yupo makini na kazi yake, anaipenda kazi yake, yupo vizuri katika kucheza mpira, yupo serious wakati yupo na kazi yake anayoifanya. Najisikia vizuri sana kwa sababu ni mfungaji bora na pia aendelee hivi hivi kuwa mfungaji bora inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi kusema ukweli wangu nilikuwa ninajua. Nilikuwa ninajua kwa sababu pia kuna siku aliniahidi kwamba atacheza vizuri, ataswali na pia atakuwa serious na pia atafanya mazoezi sana. Aliniahidi kwamba atakuwa mchezaji bora na atacheza nafasi yake vizuri. Naamini kwenye mechi ya hiyo kesho ya FA kwamba na akipangwa kwamba atafunga na tutashinda, tutachukua kombe la FA. Kuna watu wengine wanasema kwamba tushakuwa mabingwa, eti tuwaachie na Mungu.
Sisi hapa tunataka kuwachukua makombe yote, hamna hata moja ambao tunataka kuliacha. Tunataka kuyachukua makombe yote ili watu watashangaa wenyewe. Wanavyosema tusema sema, tukishinda watashangaa wenyewe, mbona watatulia? Taona mwenyewe. Lakini naamini tutashinda. Naamini sana. Na naamini tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapiga 4G au Hamsa. Kwanza nianze, nani mfungaji bora? Nani mfungaji bora? Mimi namwambia Kagere tu waache waseme seme hivyo hivyo, lakini wataja kujuta tu siku moja. Tutaja kuwaonyesha kwamba sisi Kagere ni mchezaji bora bora na watatulia. Ni wivu wao tu, wanataka wamchukue Kagere. Yaani ni wivu wao tu. Unajua Yanga saa nyingine wana wivu au timu nyingine wana wivu. Wanataka sisi hapa tufungwe, na sisi hapa kuongoza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatulinda tusifungwe na tunashinda. Mimi nataka niwe mchezaji kama Meddie Kagere anavyokuwepo. Meddie Kagere akifanya kitu cha uchezaji, unajua mwenyewe pia anacheza mpira hapo nyuma hapo, anacheza mpira, navaa nguo za mazoezi afu naenda kucheza mpira. Na pia nataka nimuigilizie Kagere kama yeye anavyocheza mpira. Akicheza mpira hivi na mimi pia nacheza hivyo hivyo. Niwe nacheza mpira kama Kagere au zaidi ya Kagere. Ndio maana anafanya mazoezi. Na pia Kagere na ananisapoti sana kutimiza ndoto zangu. Na pia aliniambia kitu, hata kama unafanya mazoezi lakini usiache kuswali, usiache kufanya na nidhamu, wala usiache kusoma. Hivyo aliniambia tu, na mimi hapa nikamwahidi kwamba nitafanya hivyo. Pia hapo nyuma hapo kuna kiwanja chetu cha mazoezi. Kwa hiyo ninaenda kila mara, kila siku saa 10. Labda kukiwa na mechi ndo siendi. Kukiwa na mechi kama Simba, Yanga siziangalii mara kwa mara. Yanga saa nyingine naenda tu uwanjani kwangu. Saa Yanga ina faida gani? Kwa hiyo hivyo pia naenda kufanya mazoezi kila saa 10 kila siku, labda kukiwa na mechi. Nimefurahi walivyokuja kucheza mechi na Simba na Coastal Union. Kwa hiyo nimefurahi sana. Kwa hiyo yani nimefurahi na nimepata fursa ya kuonana na wachezaji wote, na shukuru manager kwa kunipa kombe kubeba, kupiga picha nalo na nimelibeba. Namshukuru sana manager, na pia mimi hapa nimeenda nimeonana na Kagere, namshukuru Kagere kwa sababu amenipa mpira wiki ile, na sasa hivi kaja kunipa njumu za kufanyia mazoezi, na mpira ule pale umetiwa saini. Huo mpira nitautumia kufanya mazoezi nyumbani na shule, maanake shule kila siku Ijumaa tunatolewaga kwenda kucheza. Mechi ya kesho naizungumzia vizuri, naamini tutachukua kombe la FA, na pia hata kama tukifungwa, lakini siombei, lakini Mwenyezi Mungu ndo alivyopanga. Na pia naamini tu inshallah tutashinda, tutachukua kombe. Hamna kumwachia mtu hapa. Hapa ni kufunga, kuchukua kombe, kuchukua ubingwa. Mko yani wajitahidi sana, manake hiyo kazi tutakayoifanya saa nchi tutapiga mijichanga, tutaenda golini, tutafunga umo. Goli la kwanza tutaenda tena golini, tutafunga umo. Goli la pili. Kwa hiyo naambia wajitahidi sana, maana yake hiyo kazi tutakayoifanya saa nchi tutawafunga insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wale waliofika Sumbawanga waende Sumbawanga, na wale ambao hawajaenda kuangalia mechi ya Sumbawanga walipie kingamuzi cha Azam TV ili waweza kupata burudani. Unawezaje kukosa burudani?
Simba is to die for.
Rukwa imekuwa ni njema kwa Simba Sports Club. Wamewasili pamoja na kufurahia Idi kula biriani pamoja, wakisubiri kwa hamu kombe lao. Na hawa ndio mashaha wetu wiki hii.
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco!
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Kwa sasa tukuambie asante na kukusihi kuketi kwa kutulia tuli kusubiri taji lingine la ndani likitua Msimbazi. Usikose kuungana nasi tena juma lijalo kwenye Simba TV.
Simba, it's to die for.